Hii nyinyi wote mko mbali, karibuni tuanze crusade, karibuni
Wewe pasa wanahubiri poa.
tuanze crusade yetu, karibuni.
Asante.
Karibu.
Karibu ndugu.
Amen.
Hata watoto karibu.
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 Karibu. Sasa tutaanza crusade na maombi ili tuendelee. Wacheni tuombe. Funge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumesema ni asanti, ni asanti kwa kutulinda asubuhi ya leo na tangu saa hii ya jioni Bwana, tumeona mkono wako na tumesema ni asanti.
Yes. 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 Yes.
Karibu kwa uwanja huu, utubariki, ututendee vyema katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Yes. Ndio Bwana. Amen.
Amina. Tutaendelea na crusade yetu. Wadada wa sifa, tuanze kumwimbia Bwana, muongoze sifa ili Bwana akiwa mbinguni atubariki.
Ndio.
Anzeni, karibuni.
Ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Dada ingia, dada ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Ingia, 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 uwe moja wa kondoo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tubariki Bwana kwa sababu pastor ameshaingia. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumesema ni asante jioni ya leo Bwana.
Yes, Father.
Tumekushukuru kwa sababu umetutendea vyema.
Ndio.
Tumesema ni asante kwa kuwepo kwako Bwana.
Wasetu biro kama Yesu
Sasa Bwana tumeomba uwe nasi na utubariki kwa kila jambo.
Yes.
In the mighty name of the Lord Jesus, na utubariki katika kila jambo katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Yes. Amen.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ni wakati wa ushuhuda na nitawapa mtoe ushuhuda. Dada John atoe ushuhuda na dada mwingine hana ndugu mtoe ushuhuda na karibuni.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi naokoa. Naokoka. Mimi naokoka.
Amen.
Nakisikia kitu hapa. Nasikia kitu hapa. Anasikia kitu kwa mwili.
Amen.
Nasikia.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Naitwa Kelolo. Zaidi ya hayo Kristo ni Bwana asifiwe. Amekuwa kiongozi wangu, amekuwa mwelekezi wangu. Bwana asifiwe. Amekuwa jawabu la maisha yangu. Bwana asifiwe. Amenitendea mengi hata sijui niseme nini. Bwana asifiwe. Barikiweni. Amen.
Asante sana. Kwa majina naitwa Pastor Kiugu na Bwana ni Bwana. Bwana ni mwokozi wangu. Tuko sasa tuko katika Kabuku. Mimi ndiye pastor wa parokia hii ya Kabuku. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuomba kubarikiwa.
Amen.
Baba, tunataka kuona miujiza hapa. Tunataka kuona uponaji Bwana. Ondoa mapepo zile baya katika jina la Yesu Kristo. Twaomba na twakusihi.
Amen.
Amen. Somo letu la leo tunatoa katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka 19. Tunaanza na hapo hapo kwanza. Naye Bwana Yesu alikuwa akitembea, alikuwa na umati mkubwa wake, alikuwa akihubiri. Kukatokea mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo, alikuwa tajiri tena mtosha ushuru. Huyo mtu alikuwa anatamani kumuona Bwana. Na huyo mtu alikimbia mbele ya umati akapanda juu ya mti. Sauli alikuwa mtu mfupi ili amuone Bwana.
Bwana.
Lakini wakati Bwana Yesu alifika hapo chini ya mti, akamuita, Zakayo, shuka chini. Zakayo akashuka, akamwambia, leo mimi niko mgeni wako.
Amina.
Kusema kweli, Nitakuwa nikienda kwako. Wakaenda pamoja naye nyumbani kwake. Akaandaa sherehe hapo, na huyo mtu kusema kweli alimuona Bwana. Akasema, yuyo Zakayo akasema, mali yangu yote ile nimenyang'anya nitarudisha. Yoyote nimenyang'anya nitamrudishia mara ngapi? Shangilieni Bwana tusikie. Mshangilie Bwana. Nyumba mzima. Mama ni msherati.
Sure.
Mtoto ni msherati. Si mliona hata kwa magazeti mnaona mtoto wa miaka 9 ako na mimba. Mtoto amezaa mtoto. Hiyo mmeona. Tumeona. Kweli. Lakini Unaona watu vile wanakufa na ukimwi.
Ni shetani.
Jameni. Watu hawagopi kitu. Hawagopi kamwe kitu. Kuna njia ya kuenda kwa Mungu na kuna ingine ya motoni.
Danganya watu hapa. Wewe
Unaona wazee wetu vile wameteseka.
Acha kudanganya hawa. Wewe mama una kazi, utakuja kukaa hapa.
Pole sana.
Kuja nikakuoe mama.
Pole.
Wewe ukikula na unakunywa.
Watu wamegeuka.
Acha kudanganywa na sasa utatoa pesa yako umpatie huyu.
Unaona watu wazee wanakuwa wakora.
Wewe kaa tu hapo na ujinga yako. Hakuna shida.
Vijana wao ni wakora.
Wewe lala.
Wameharibiwa na hii mnaita gorikoma, sijui korokoro. Unaona mzee kama huyo hata haoni, haogopi Bwana. Na Bwana ndiye
Kweli.
amempa hiyo uhai. Na mnaona anakuja anaona kama sisi tu. Nitapea wadugu wawili hapa watoe ushuhuda wao vile Mungu amewafanyia.
Bwana ashughuliwe.
Amen.
Bwana ashughuliwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Bartimayo Ikong'ong'o. Mimi nilibatizwa kulingana na Biblia.
Amen.
Tukiwa na huyu ndugu yangu tulikuwa tunasoma kitabu moja inaitangwa Ibrahim. Si unakumbuka?
Ile Ibrahim ile ya kwanza.
Tulikuwa tunasoma kuhusu
Hakuna kitabu ya Ibrahim, Lakini kuna ile kitabu ya kuanzia kwa Biblia.
Hakuna.
Ni hiyo, ni hiyo.
Ndio Genesis.
Ni
Lakini ni kitabu ya Mwanzo.
Wacha tuseme ni Ibrahimu kwa sababu, si ndio? Tulikuwa tunasoma juu ya ule mfalme, si unakumbuka? Alifanya nini?
Alikula nyasi.
Alikataa, alienda akakuta ng'ombe wake wamekataa kukula nyasi siku 7. Akasema mimi Nitakula miaka 7.
nitakula miaka 7.
Si ndio? Si ni kweli? Hata si unakumbuka ile wimbo inasemanga kuna dawa.
Ndivyo tuliona. Iko dawa somewhere.
Kuna dawa wapi?
Somewhere.
Si hospitali. Ukigojeka ile ai, kuna dawa hospitali.
Kwa Yesu. Kwa Yesu.
Hapana, hii ya mjini hospitali. Ukigojeka ile ugonjwa inaitangwa pepo punda, unaenda wapi?
Hospitali unapatiwa dawa.
Ukiwa na kupe unaenda wapi?
Difu. Ile wanaita difu.
Si unaenda kuchukua dawa hospitali?
Okay, oh, ni hospitali. Ni hiyo.
Na tena pale Mungu alinitoa ni bali mimi nilikuwa mwizi wa kuku. Pigieni Bwana makofi. Na sikuwa naogopa, nikakuwa mwizi wa ng'ombe.
Left pale pepa.
Pigieni Bwana makofi. Sikupige makofi. Na sikuogopa.
Bad flu.
Tena nikakuwa mwizi wa gari. Na sikuogopa ugonjwa ule unaitwa
Kataa kwenda.
Wacha niachie huyu ndugu yangu aendelee.
Bwana asifiwe kipande hiki.
Amen.
Upande ule mwingine Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile ndugu yangu amesema tumebatizwa kulingana na Biblia. Lakini mimi naitwa Nyundo ya Michumali na ninapenda Bwana. Otherwise, nimefurahi especially hivyo pastor amehubiri. Huyo mtu mwenye aliingia juu ya mti alafu akaona Yesu akaanguka akaenda kwake. Nimefurahi sana. Tena nimekumbuka yule Bob ile, lakini sio Kamau. Hiyo Bob ya Biblia.
Ule manywele.
Ile hapana Bob.
Job.
Oh, ni Job mwenye Setani alipatiwa ruhusa na Mungu enda subua yeye, ikaenda ikasubua, halafu karibu ikufe. Mimi naona kitu, mimi ni kama tu hiyo. Hata mateso ikija mingi, mimi siogopi. Mbinguni tunaenda by fact. Tena nikikumbuka vile walisurubu Yesu, roho yangu naumia, lakini kila mtu anaweza okoka kama Grace aliokoka.
Grace of God.
Si ndivyo walisema? Walisema ati ni grace of God, yani grace wa Mungu.
Kasichana ka Mungu.
Ndivyo pastor alisema kuna grace of God.
God.
Otherwise in peace muachwe na Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya. Pigieni Bwana makofi. Sasa tutawika katika jina la Yesu Kristo. Yes. Twaomba, twafula. Ewe Bwana ndiye Mungu wa majeshi. Asanti sana Baba, kwa vile tumeona mengi sana hapa.
Umetubariki, tumeona ushuhuda, tumeona uponaji.
Ndio.
Twaomba kuenda nyumbani, tuonane wakati mwingine. Baba, tuondolee minyororo ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Tuondolee minyororo ya kishetani Baba. Ondoa pepo baya katika njia zetu katika jina la Yesu naomba. Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutamaliza na wimbo moja, mtu mmoja atuongoze tuende manyumbani.
Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kiongozi. Amen. Kiongozi. Amen. Amen. Haleluya. Amen.
Salama. Haya, watoto tuonane.
Nendeni salama, tuonane.
Wewe.
Kweli wameokoka kabisa.
Ai, mimi na washuku.
Ushuhuda wao. Ai.
Ai, sioni kama wako laini mimi.
Wako laini. Mimi sioni.
Wako na mambo mengi.
Hata ushuhuda wameshanganya sijui nini.
Ai, mimi sikuona kama ni vijana wazuri.
Si tuanze kuwaombea.
Wao wanahitaji maombi yake.
Lakini wanaonekana wanafanyanga kazi baya.
Hata pastor ako na kazi kubwa ya kuongea na hao vijana.
Ya na kuwaombea ya?
Mimi sikuona kama ni vijana wazuri.
Si wazuri. Wakionekana hivi si wazuri.
Lakini tu tutajua.
Tutajua tu.
Kiendelea hivyo tutajua.
Tutajua.
Tutawaona.
Iko ama ilitoka?
Iko.
Odi.
Kaburi, oh sorry, karibu.
Okay, kwani unafanya nini?
Mimi nakamua punda maziwa la.
Wacha mchezo bwana. Sasa hata wakati mwingine unanishangaza sana. Since last week umekula?
Mimi sijakula.
Have you eaten?
Nothing.
Na hii sufuria umeosha, umepika nini?
Sasa nini nimepika?
Umepika nini? Umepika nini?
Hakuna kitu nimepika.
Umepika nini?
Unaona kama iko kitu?
Hii ni chai ulikuwa umepika.
Ah, hii si chai.
Wewe acha mchezo bwana. Unapika nikiwa siko na unakula alafu unaosha sufuria.
Ah, hakuna kitu nimepika. Si angalia hata huku chini.
Sasa
Si unajua tu mchakacho mguni?
ainue kitanda. Ukitaka cha mfukuni unainua kitanda ama utume mtoto.
Si ndio? Sasa tutakula nini rafiki yangu?
Sasa tutakula nini? Mimi ndiye chakula. Last time nilikuja na shilingi 20 nilitoa huko Kahuro kwa rafiki yangu naitwa Kanyigi. Akanipatia 20 ya chai, nikaja na uga ile nusu. Tukakula na wewe umeleta nini?
Hata mimi nimekuja na maombi.
Ati maombi. Kula maombi, kula maombi, kula maombi.
Pastor alituambia ukiomba unashiba. Hata ameturudia mara mingi sana.
Mara mingi. Haya, kama ni mara mingi, basi enda na yeye ukaite Yesu.
Wacha nikuulize, wewe uko na siku ngapi kama hujakula? Siku ngapi?
Siku ni tatu mfululizo without eating.
Ya kwanza ulikula kwa wapi?
Kwa mama Otieno.
Ukakula nini?
Nikakula omena.
Watoto wa samaki.
Watoto wa samaki.
Child abuse.
Hiyo ni child abuse, sitakula tena. Hapana, siwezi fanya Siku ya pili tukakula madharau.
Siku ya pili?
Kwa mama Kamau huko chini.
Ya tatu tukaenda kwa pastor. Tukaangalia nini? Tukatime masaa. Masaa ya kachai ikafika
Tukakunywa. Sasa leo tutakula nini?
Leo.
Lunch time tulienda kwa crusade pamoja na pastor, tukakula neno. Ulishiba?
Ai, mimi sikushiba.
Nilikuonyesha mtu tupige geta ukakataa. Wewe mjinga sana.
Si tutampiga?
Wewe unaokoka na kuokoka na kuokoka kabisa. Bila chakula. Who can get saved without food? Hata Yesu alitengeneza chakula kwanza. Alipatia watu pombe, mkate na samaki.
Sasa hapo ndugu yangu. Sasa nyundo ya misumari. Sasa unataka namna gani?
Tutajipanga. Tutajua pasta iko jiani sasa ikija.
Atakuja na chakula ama neno.
Akuje na chakula ama neno.
Si anasemanga neno tu. Ukisikia neno tu, lakini neno yake.
Hii neno yake kila wakati, kila wakati. Me I feel like sleeping.
Hata mimi.
Wacha nilale tu, hakuna shida.
Hata mimi naweza lala.
Akija mbwa sitafungua. Na kuku. Sawa sawa.
Hii mambo gani?
Bwana jaa kila wakati. Na atibu watu wameokoka. Yesu alisema watu waokoke. Angalia nyumba yenye tunalala kusema kweli. Ati na tulienda town. Ati kutafuta kazi.
Sasa
Mamako anakugoja. Wacha aendelee kugoja tu. Aombe, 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 aombe. Maombi yake yatafika.
Sasa
Huyo ni nani anapiga mlango saa hii? Hiyo ni nani inapiga mlango saa hii?
Acha kufungua.
Sifungui bwana, acha kwanza nichungulie, lakini naona kama ni pasta.
Ni pasta.
Ya pastor.
Ah, habari ya pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Asulubiwe sana.
Asifiwe Bwana.
Asifiwe, asifiwe yenye umesema.
Asifiwe mwakasi.
Asiubiwe.
Ingia, ingia, ingia. Don't keti, keti pastor. Feel at home and comfortable. Hapa ndipo sisi tunakaa.
Haya. Mnakaa namna hiyo?
Tunakaa namna hii. Yaani ukisikia tukisema tunajaa, unaamini tu, angalia hiyo nyumba.
Mnaendelea kuokoka?
Sisi tumeokoka na tunapenda Bwana. Vile ulituambia tu tunamgoja.
Okay.
Si mwambie shida yetu ni gani? Blasele. Rafiki, friendship.
Eh?
Mwambie shida yetu ni gani kwa chakula.
Shida yetu ni chakula.
We have not eaten for the last 3 days.
Chakula tu pastor. For 3 days.
Na mnaomba.
Hata tukiomba.
Sana.
Sasa hii maombi tangu tuwe kwa crusade.
Sasa mnatakiwa muombe. Muombe. Mungu atamletea.
Mungu atatuletea. Kwa hivyo tuite.
Muite na muambie mko na njaa.
Haya, anza.
Mungu we.
Yesu we. Ama ni hivyo?
Sasa tutaomba na nyinyi. Halafu Mungu atambariki.
Hai.
Hata shida unaombea nini kwanza?
Sasa hiyo maombi.
Unaombea nini kwanza?
Kuna kazi na kuna chakula, unaombea nini?
Kuna kazi na kuna chakula, utaombea nini?
Haya yote mkiwa na Bwana.
Hebu angalia pastor.
Angalia hii sufuria.
Hii siku ya mwisho, siku ya mwisho.
Which last time did it cook? Ilipika siku gani ya mwisho my friend?
Imekaa.
Hii ni ya last week. Last week na leo ni Jumamosi, Jumatano ndio tulikula last week hapa. Tumekuwa tukidoea kwa wenyewe.
Sasa tutaomba mpate ile kazi, mtapata kazi na Mungu atambariki.
Sisi kazi ni rahisi, kusaidia watu mizigo, hataki hiyo sasa, hataki hiyo watu wanaita white collar job, yani ya watu wenye wanavaa nguo za white. Tunataka hiyo ingine, kubeba mizigo kutoka hapa tunapelekea mtu pale, anatupatia pound ama tunamwekea.
Ama
Yani hii nyumba yetu inaweza kuwa warehouse.
tunaweka huku storage fees.
Storage fee analipa. Kwa hivyo hebu ombea sisi kwanza pastor, ama unaonaje?
Si ndio?
Ni bwana nyumba nzima chakula.
Sasa sijui mtapiga magoti nimuombee na Mungu atambariki.
Oh.
Mtamuombea.
Yaani ni kneeling.
Nini?
Chini.
Oh, kneeling inaitwa hivyo kwa Kiingereza, mwalimu wangu wa Kiingereza akasema hivyo.
Baba, twakuomba ubariki hawa vijana waliokoka juzi Bwana, ni wafuasi wako Baba, waongezee nguvu za kukuamini Baba. Baba, kila kitu mtu anataka wapatie Bwana, wabariki, wape kazi Bwana, na uwape chakula na kila wajue kwa Baba kuna kila kitu, kuna chakula, kuna kila kitu Bwana. Twaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu,
Amen, amen,
Amen.
na mtapewa kila kitu.
amen.
Si ndio?
Tumeshukuru.
Nashukuru.
Ubarikiwe.
Tumeshukuru sana.
Nimebarikiwa.
Ubarikiwe. Pia wewe ubarikiwe.
Kwa hivyo mimi nitaenda.
Utaenda. Tembea na Yesu tu.
Nitatembea na Yesu.
Siku ingine tembelea sisi. Sisi itafurahi sana. Ama ni aje ndugu yangu?
Si ndio?
Itafurahi sana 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 ukitembea. Yenyewe tuonane siku ingine. Hapa ndipo kwetu. Don't worry, ukija feel comfortable.
Anytime.
Okay.
Anytime.
Sasa.
See you and good see you. Ajifundishe kukaa kwake.
Na ukaage kwako.
Bwana, sasa hata kazi haijaisha, tulikuwa tukiplani vile tutapata chakula, mugaidi ingine ikaja ku disturbance. Haya, mimi nataka tuanze ile kazi tulisema na wewe.
Gani sikumbuki unajua?
Ile kazi 1 2 3 1 2 3, mwenye anataka Kenya ndiye huyu.
Oh, ile upate upate.
Upate upotee. Na bado tumeokoka my friend.
Ah. Kumbe ni hiyo.
Na tumeokoka.
Nakumbuka.
Are you remembering that? Can you mention the disciples of Jesus mmoja?
Yeah? Menelik.
Endelea, mwingine disciple of Jesus.
Vasco da Gama.
Kuna mwingine alikuwa akiitwa Judas mwizi wa karoti.
Ah!
Kuna Peter mwenye aliitwa mawe na Yesu, sijui kaitwa mawe kwa nini. Baada ya hiyo kazi yote adiwajad, yani unajaa tumbo wazi.
Si labda alikuwa
Tumbo wacha tutafute kitu yenye tunaweza weka kwa tumbo.
wazi.
Tuanze hiyo kazi mara moja, twende.
Ya.
Hapana.
Oh, ile ya pata potea.
Hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Pata potea.
Pata ama upotee.
Oh, okay.
Kwa jina la mama na la baba na la Roho Mtakatifu wilifu.
Laba na nyanya.
Twende. Twende. Haya, karibia, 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 karibia. Pesa ni ya bure. Nani anataka? Pesa ya bure, pesa ya bure, pesa ya bure. Kuchagua tu kama unaweza kuchagua Kenya ni gani nchi yako. Karibia mwenye anataka. Karibia. Karibia, hata walio bali karibieni. Karibieni. Haya, umekuja kijana?
Nimekuja.
Haya, kazi ni rahisi hapa.
Mimi nimewekelea pesa yangu hapa.
50.
Nimeweka 50. Haya, hii ni 100, hii ni Kenya. Sawa? Hii ni Uganda, hii ni Tanzania, nchi iliyo huko chini kabisa.
Si ndio?
Umeona vile nimeweka hizi kadi? Angalia vizuri. Ukijua Kenya pahali iko, nasema kalata hapa, pesa ni ya bure, mwenye anataka pesa ya bure, pesa ya bure, provided unachagua Kenya.
Bando. Pesa.
Provided unachagua Kenya. Nilimwambia hii ni Uganda, hii ni Kenya. Haya, Tanzania. Haya, tuendelee. Tuendelee. Kijana, chagua Kenya ni gani?
Mimi.
Kenya ni gani? Haraka haraka. Haraka haraka, weka pesa bwana. Weka pesa kijana.
Kwanza kwanza niweke hii.
Haya, weka. Kenya ni gani? Ni hii. Haya, kijana umepata. Eda mwingine.
Hey.
Haya, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Ni wewe?
Ni wewe.
Eh, ni mimi.
Haya, Kenya ni huyu. Uganda ni huyu, Kenya ni huyu eh. Uganda na Tanzania. Haya, umeona vile nimeweka kadi?
Eh, nimeona.
Chagua Kenya.
Kenya ni hiyo.
Kenya ni hiyo. Angalia dada, umepoteza.
Leta pesa zangu.
Tuendelee. Nani mwingine anataka?
Wewe naenda kwa soko wewe, leta pesa.
Haya. Umeona huyo? Uganda. Umeona huyo? Kenya. Umeona huyo? Tanzania. Mnasema ati ni uongo. Kijana yuko wapi? Kijana amekula, si ndio? Haya, wekelea, wekelea. Wekelea, wekelea, wekelea. Ni gani? Ni gani? Ni gani? Ni gani Kenya? Haya, umepoteza, tembea na Yesu.
Pesa zangu.
Wewe acha kuharibu. Acha kuharibu kazi yake. Wacha huyu ndiye kwanza.
Sasa mama utaenda na nini soko? Utaenda na nini?
Wewe ya nini?
Pesa. Wacha mimi nijaribu, wacha nijaribu, mimi nitakula.
Hebu kwanza. Haya. Hii ni Uganda, Kenya na Tanzania.
Kwanza kuja.
Wewe unaharibu kazi wewe. Haya.
Si mimi nimekula ile kwanza.
Tafuta Kenya ni gani?
Ni hii.
Ni hiyo. Dada umepoteza.
Kisha pesa za wenyewe.
Hapana, kwani tunaenda wapi?
Si ukuje kuja wewe.
Hapana, tungewadia huko.
Wapi?
Huko kwa kanisa.
Wacha tuende kwa nyumba wewe bana. Tuende kwa nyumba, kuja.
Hapana, kwa nyumba. Hapana, pale kuna kaburi, twende.
Kwa kaburi.
Kwa kaburi ama unaonaje?
Twende.
Kazi imeanguka.
Hey, wacha.
Mali ni nyingi.
Mwaga zote.
Eh?
Mwaga zote.
Kuna ruji. Au, tumekula tumeshiba.
Ama
Ulikuwa ukioga meno na miti. Brush present.
imepatikana.
Mafuta Vaseline iko, ulikuwa na ile ugonjwa ya kujikuna kuna.
Wacha kwanza nijipake.
Haya, hii yangu, hii yako. Hii yangu, hii yako.
Kai wanagawana watu na shetani. Jehova, pastor. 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 Pastor, pastor.
Nani wewe?
Mimi fungua.
Nani anakuja usiku?
Mimi.
Nani wewe?
Hebu fungua pastor, iko mambo ajabu, dunia iko na pasuka pastor.
Wewe nani?
Pastor, dunia inapasuka.
Iko nini?
Mimi natoka dukani.
Ehe.
Nasikia shetani na Mungu wanagawana watu huko kwa kababu.
Kaburi ile ile.
Eh, ile ile.
Alafu
Mimi nataka tuende na wewe na kwanza uniombee mimi niokoke saa hii.
na wewe unaonekana mlevi wewe.
Wacha habari ya ulevi pastor.
Sijuzi nilikuona pale ukipita kwa nini ukitusi watu.
Pastor, wacha habari ya ulevi. Hapa hakuna ulevi pastor.
Sio mambo ya ulevi. Unataka kuokoka.
Mimi nakwambia ile iko.
Na unataka tuende na wewe.
Kama nimesikia Mungu na shetani wanasema huyu wako huyu wangu, mimi sitaki niachiliwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo twaomba bariki na tunataka njia mzuri, tuende nikajionee mwenyewe, labda ni mapepo, tuone vile itakuwa.
Hapana, we don't know what.
Hebu tuende.
Pia ni mapepo.
Pastor.
Haya, hii yangu, hii yako. Hii yangu, hii yako.
Sikia. Sikia. Nilikwambia mapema.
Huyu wangu, huyu wangu eh? Haya, huyu wako.
Kweli, kweli, kweli. Nilikwambia Mungu na shetani wanagawana watu.
Haya, huyu, huyu na huyu the same. Haya, kwa hivyo wewe napata mmoja, Mimi napata mwingine.
Na wewe moja.
Shida huyu weka hapo, huyo ana makosa mingi sana. Haya, kuna hawa Ni alike.
Kama wanafanana.
Haya, huyu wako, Huyu wangu.
Weka hapo.
Weight ni the same. Haya, huyu wako, huyu wangu. Okay, zimeisha? Hapana, kumbuka kuna wawili mlangoni.
Okay.
Mmoja ni wako, mmoja ni wangu.
Okay.
Twende.
Hapana, usitoroke pastor.
Acha tutoroke, sio kifo hiyo.
Hapana. Pastor, hapana, usiogope kifo pastor.
Hapana, kuja tuweke kwanza tutoke nazo. Haya, twende.
Sasa
Mali ni mingi, mali ni mingi. Mali ni mingi. Our small house still open.
Mende, mkapata muka.
Mende,
Mwanamke ni nguo, na mwanamume
mwanamke ni nguo, mwanaume ni pesa. Pesa yenye tulipata pesa yenye tulipata kwa karata present.
Sasa
Hii imetosha chakula ya siku mbili. Kwa hivyo hii tunaweka ndio ya kununua.
Ngoja, ngoja, hatujahesabu. Lete.
Mnahesabu na nani?
Sina wewe.
Moja, 100, 200, 300 tosha.
Si ni mimi? Haya, unahesabu.
1, 2, 3 na 4. Weka kwa mfuko. Haya, mali ni yetu na we? Ni wetu na
Sasa unataka kula ni kama ni kuku tutakula.
Nilikwambia mali ni nyingi, mali ni nyingi. Hata botolite is pleasant. Cha kiatu is pleasant. Dawa ya mende ama ni ya meno? Ni ya meno iko. Sasa niambie. Kama hatungejichanua namna hii, pastor angetupatia chochote.
Sasa tukuja kutuambia
Utavuna nini?
Utavuna
ulichokipa. Utavuna.
Utavuna ulichokipanda.
Ukipanda kupiga watu ugeta.
Hapo usiseme. Hapo. Sasa unataka kusema tukivuna kupiga kile tutapigwa.
Haya, ukipanda boga utavuna boga za majani. Haya, ukipanda kahawa utavuna kahawa ya kunywa. Tutakula? Hapana, mimi siwezi kula kuku. But full pleasant. Ama ni left pale?
Si tutachemsha.
Eh?
Sikuni iko. Na sufuria iko.
Sufuria Nikikumbuka vile njaa ilikuwa imetuweka.
hapa nini?
Hata sisikii pahali.
Ni mzuri.
Na huyu. Yaani mali iko. Mali iko.
Hata wacha kuchokora weka. Hiyo baadaye. Si pesa tuko nazo.
Pesa tuko nazo.
Wacha weka.
Tutaenda kula. Tutaenda kula.
Weka.
Sasa niambie, ulisema nini? Bado tumeokoka?
Na ukumbuke tumeokoka.
Nikikumbuka tumeokoka, I feel very proud. Bwana, na watu wanacheza bwana.
Watu wanaokoka.
Watu wanaokoka, watu wanaokoka. Hata hiyo ilikuwa kwa bag.
Wewe. Hii ni nyang'anya mtu pale.
Ni sawa tu. Ni sawa tu. Hiyo tutakula.
Hiyo hata hiyo.
Tutakula, tutakula. Wewe jipange tu.
Sasa hata hii itapata kazi.
Itapata kazi.
Hata kitu kule tukule kuku.
Kitu yenye inanifurahisha bado, lakini bwana, pesa yenye tumepata situnulie at least mattress bwana.
Ya nini?
Ya kulalia. Bwana tulala.
Baridi inatokaga hapo.
Hapana bwana, tutalala kwa gunia mpaka gani? Gunia, gunia, gunia kila wakati.
Baridi inatokaga kwa tumbo. Nini?
Hapana, wewe unalalia gunia for almost one year. Hata mamako akija hapa atasema wewe kweli ni mgonjwa kabisa, hata afadhali ungekuja Nairobi.
Kwa nini?
Ati tuko Nairobi. Angalia. Angalia hiyo nyumba
Hiyo biashara naona hiyo kazi hiyo itaendelea na tutanunua ile ngoto inaitangwa fono.
ya kupiga watu ghetto na karate.
Unajua fono ile ya Bunduki ya nini?
Mimi naona bunduki kwanza.
Ah, wewe. Wewe. Hapana, wacha kusema mambo ya bunduki. Bunduki kitu gani?
Si ndio? Kwani nini ingine? Si bunduki ndio the best thing.
Bunduki kwanza, bunduki kwanza.
Tuchukue bunduki.
Hebu leta ile mali yetu kwanza.
Gani?
Mimi nitaenda bwana. Hapana, mimi nitaenda.
Wapi?
Hapa unaonaje? Lakini ngoja pastor. Pastor najua anakuja. Hebu leta ndio tujue chenye tutamuonyesha kazi yake mzuri. Kazi yake ni mzuri. Nguo tumepata. Hii ni nini?
Hata pastor.
Hapana, hii ni nini? Sijawahi ona kitu kama hii duniani.
Hii.
Bwana pengine Na inaweza record kitu, pengine ina record vile tunaiba.
Inaitwa remote control.
Hiyo tupa huko.
Hiyo hata hatuna haja nayo.
Huyu unaweka battery. Scrap.
Kuna ingine ilikuwa mzuri.
Scrabbling. Hii tutauzia ile mtu ya defe ile. Unaijua? Woi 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 woi. Ile msichana yako yenye unapenda kama nyama. Utapatia hii.
Sasa atanipenda.
Itakupenda. Si wacha ni, lakini mimi sipendi. Mimi sipendagi mambo ya wanawake. Enda upeleke.
Wacha nikwambie hii.
Mwana hii utafanya
Wacha nikuonyeshe hii. Hii ni elfu nimekanyanga na kitu saa hii. Hii saa hii elfu na kitu.
elfu na Elfu plus.
Na kitu
Ama ile inakaa msalaba inasemaje? Plus.
Ni plus.
Sawa.
Mali ni nyingi.
Sawa sawa.
Sasa.
Vijana pengine wanakaa hapa. Sio wewe wanakaa hapa. Wanakaa hapa. Kama.
Wewe pastor.
Fungua.
How many kilogram of
Pastor? Hiyo ni pastor. Hebu kwanza nichungulie.
Pastor, pastor.
Hebu How many liters of war do you, how many liters of war do you possess?
How many kilogram of
Una lita ngapi za vita rafiki yangu? Una lita ngapi za vita?
Kwani siku hizi pastor ako na fujo namna gani?
Huyu amang'aa. Unaona mang'aa. Fungua hapa. Fungua haraka mlango.
Ai, kwa nini siku hizi pastor unakuja na fujo?
Fungua mlango.
Nini?
Nitaingia na mlango. Fungua.
Sasa hii mwiko ni ya nini hatutapika ugali?
Nini? Toka, toka, toka. Toka, toka.
Wewe unanipeleka wapi? Hebu kwanza. Kuja.
Lakini jana nilikaa huko kwenu nika wale mama zetu tulikuwa tunaongea juu.
Sema.
Simu yangu ilikuleje ilifanya nini? Nilikuwa ninaenda kumpigia Nyambu simu. Simu yako sijui ilifanya nini? Ati alikuwa amepigwa geta sijui na wale matali wa pastor.
Nikuulize, wewe ulikuwa umeenda kutuliza.
Fala, unajua mimi sikuwa najua.
Kwani hujua tu ni walinipota potea? Huyo alikuwa kwa church.
Ai, hadi mimi
Lakini najua matali walikuwa ni wale walikuwa pastor.
Wale wa pastor na yule pastor anajifanya ati ni pastor lakini anataka pesa.
Si ni wenye walikuwa wanajidai kwa nini saved?
Walikuwa
Walikuwa tunajifanya.
Hebu nimpatie listo zingine. Sio machali walishikwa na mangava.
Ni nini walidu?
Si walipatiana do zetu alafu si mangava aliwashika kwa nyumba yao.
Hayo ni poa, hiyo ni poa. Hayo ni poa. Gota. Gota.
Walishikwa.
Ndio,
Watalala njaa, hata hivyo ndio poa.
Fanyeni hivi basi, twendeni hivi. Nilikuwa na kitu nilikuwa nimewaandalia home. Kwanza nitawapea sasa hivi. Nitawapea maji. Maji, maji. Maji. Maji tushieni bana. Maji. Mnajua hivyo? Kwanza mnajua Mdosa alikuja jana. Alipofika jana alikuwa na kayoma. Jamani, basi basi.
Fanya haraka kijana. Fanya haraka. Sasa wewe kijana, uliandikiwa miezi 6 na viboko viwili.
Hiyo nakumbuka. 6 months in jail na 2 strokes of cane.
Kiboko ya kwanza
Ndivyo inaitwa huko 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 ndani penye mliniweka.
Ya kwanza ni ya leo.
Nini? Mwezi ya kwanza?
Kiboko ya kwanza. Kiboko ya kwanza ni ya leo. Kifungo ulianza. Sasa nataka tuale hapa ya kwanza tukumalizie saa hii.
Nilale.
Tuendelee.
Kulala ni hivi. Ama sleep.
Ai. Kijana, kwani unalalaje?
Wewe unataka nilaleaje?
Yala serikali iangalie juu unafanya haraka. Nina kazi nyingine naenda kufanya.
Ndio hiyo.
Wacha kunichezea.
Nyama ya serikali ni mguu, sababu ndio inakanya tumbo ndio hiyo.
Tupo iangalie chini. Ai. Kwani kijana akili yako ni mzuri?
Mimi akili ni mzuri. Hakuna mtu amesema ni baya. Hata daktari alisema ni mzuri.
Nataka na sasa unalalaje?
Hivyo bibi akiwa.
Nataka nyama ya serikali iangalie juu na tumbo iangalie chini.
Nyama ya serikali.
Nataka nyama ya serikali iangalie juu na tumbo iangalie chini. Hivyo ndio nakwambia kijana.
Ni hivi.
Na unanichezea kijana. Ukikaa hivyo mimi nitagoga hivi.
Hapana.
Kama unashindwa kulala, hebu nikuonyeshe vile utalala.
Vile utalala.
Shika hii kiboko. Sasa wewe ni askari, jifanye wewe ni askari.
Mimi ni askari.
Shika hii kiboko.
Hata maabusu wengine mnasikia mimi ni askari. Nimepata kazi.
Shika hii kofia.
Kofia nimepata. Haya, mtu akivaa clown ni askari. Inafaliwa hivyo?
Vile utavaa. Na ujue si askari wewe.
Mimi sio askari lakini niko na nguo za askari.
Lakini wewe ni mfungwa.
Mimi ni askari.
Fanya haraka.
Ni askari for now.
Sasa nakuonyesha vile utalala. Vile nitalala, ulale hivyo hivyo tu.
Vile utalala, nilale vile vile.
Ulale hivyo hivyo. Sawa sawa. Utakaa hivi. Alafu hivi.